Mungu akijua kwamba unataka uzima ili umtumikie, he will heal you now, not tomorrow. Kushinda kwa ibada inakuongezea neema ya the Holy Week.
Haiwezekani nyinyi ambaye mumeokoka muwe mnateseka kuliko watu ambao hawajaokoka. Mungu anaweza kukumbuka at your advanced age.
Mungu wangu ni wa neema kubwa, Baba,
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
ye ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa, Baba,
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
ye ni wa neema, Mungu wangu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Baba, mwambie Bwana ni wa neema, ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Baba, wewe ni Mungu wa neema, neema yako inatosha, baraka zako zinatosha Jehova. Ibariki ibada hii, wale ambaye wanayotutazama katika runinga zao na wale ambaye Jehova wako katika Facebook na YouTube. Ninanena neema hii leo iwafikie kule ambapo walipo, wanapotembea uwe pamoja na wao. Neema hii ishuke katika nyumba zao, neema hii ishuke katika ndoa zao, neema hii ishuke katika maisha yao. Natabiri baraka kwa anga, natabiri baraka kwa anga, natabiri uregesho kwa anga. Baba, neema yako ifanye kazi. Pokea sifa na utukufu, kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunasema ni kwa neema tunaishi Jehova, tunasema ni kwa neema umetuwezesha kuwepo leo. Pokea sifa, pokea utukufu Jehova. Father, we bless your name. Father, we love you Lord. Tunaondoa kila kizibazi, tunaondoa kila kitu ambacho kimetuziba kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tawala maisha yetu, tawala ibada hii, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba na hata kuamini. Amen. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you. Basi naomba tusome Romans chapter 5. Romans chapter 5. We are reading from the book of Romans chapter 5. We are reading from verse 1. Romans chapter 5 verse 1. Romans chapter 5 verse 1. Ndivyo Biblia inasema, therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, by whom also we have access by faith into the grace wherein stand and rejoice in hope of the glory of God. And not only so, but we glory in tribulation also, knowing that tribulation worketh patience, and patience experience, and experience hope. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ya kwamba neno hili litaleta uzima na litaleta uhai, na kuna mtu ambaye tuko na yeye utaenda kumtia moyo. Ninaomba Jehova ubariki huduma hii, bariki ndoa hii, bariki nyumba hii kwa utukufu wako. Pokea sifa na utukufu Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba na hata kuamini. Nipate amen kwa jina la Yesu. Amen. God bless you. Tunashukuru sana popote pale unapotupata katika television yako ama katika simu yako kwa Facebook. Ningependa nikukaribishe katika ibada zetu. Tunaendelea Hapa Chosen Christian Church International Nakuru. Biblia inasema basi tukiishi kuhesabiwa haki tokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana. Dunia hii imekosa watu walio na amani, watu hawana amani, watu wanasumbuka, watu wamekaa wanalia, wengine wamelia usiku kucha, wengine wamelia mchana kucha kwa jina la Yesu Kristo, mpaka wameomba wamelia, lakini there is no peace. People are troubled. They are troubled in their marriages. People are troubled in their places of work. There is no peace. Na watu wengi wamekosa kujua ya kwamba amani inapatikana wapi. Amani haipatikani kwa pesa. Amani haipatikani kwa sababu umesoma. Amani haipatikani kwa sababu umeolewa ama umeoa. Amani haipatikani kwa sababu you are a member of a rich family or a well-off family. Peace does not come because you have the resources. There are people who have resources and yet they have no peace. They are not at peace. They are not at ease. Na kwa sababu ya hiyo ni vizuri watu kuelewa ya kwamba amani ya Mkristo inapatikana wapi. Unaweza kuwa hauna chochote na uko na amani. Unaweza kuwa ni mgonjwa na uko na amani. Unaweza kuwa umelala njaa lakini uko na amani. Usiruhusu shetani akukosesha amani, kwa sababu shetani anapokukosesha amani utakufa kama unatembea, utakufa kama bado ungali hai, utakufa ukila kwa sababu umekosa amani. Na ningependa wewe leo hii ufahamu, where does my peace come from and how can I get peace? Nawezaje kupata amani? That is the problem. Kwa sababu hata ukalaumu watu hautakuwa na amani. Kuna watu wamesaidiwa lakini hawana amani. Maamani yetu, where does our peace come from? The Bible says, therefore being justified by faith. You must be justified by faith. Lazima, yani kuna watu hawajawahi tosheka. Wewe umeshinda usiku kutwa ukilia kwa sababu mume wako alikukosea usiku, majirani wako walikugombeza, na kwa hivyo haujakuwa na amani kwa vyovyote vile, na haujapata raha kulingana na vile ambavyo upo. Ningependa nikuambie kitu kimoja, wherever you are, have peace, kwa sababu maandiko inasema we are justified by faith. We are justified by faith. Tukisha kuhesabiwa haki, tumehesabiwa haki, sio wanadamu. Haki zetu hazitoki kwa wanadamu, bali zinatoka kwa imani. Basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani. Ninaongea na mtu, kama unataka uwe na amani, uwe na imani. Kama unataka uwe na raha dunia hii, uwe na imani. Yaani imani ya kusongesha milima, imani ya kuambia kwamba hata mimi nitafaulu, nitaendelea, sio kwa sababu ninasaidiwa. Unaweza kosa kusaidiwa na watu, lakini Mungu akushike mkono na usonge mbele. Biblia inasema tumehesabiwa haki. Unaweza nyimwa haki kotini, unaweza nyimwa haki kwa mume wako, unaweza nyimwa haki kwa wanadamu, lakini Biblia inasema tumehesabiwa haki kwa imani. Kwa hivyo hapo ulipo uwe na imani ya kwamba utashinda, uwe na imani ya kwamba utaendelea, uwe na imani ya kwamba utasonga mbele, uwe na imani ya kwamba kuna watu Mungu atatuma wapate kukusaidia. Msaada wako unatoka wapi? Msaada wako unatoka kwa Mungu. Kwa hivyo tumehesabiwa, Mungu amefanya mahesabu zake, na akahesabu moja, akahesabu ya pili, ya tatu, ya nne, akasema ya kwamba we are justified by faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa hautatosheka Na kile ambacho uko nacho. Unaweza kuwa haujaridhika na jibu ambalo umepewa, umekuwa na maswali mengi lakini hujaridhika. Ningependa nikuambie, Biblia inasema we are justified by faith. Maybe watu wanaweza kuwa wamekujibu majibu ambaye haiko sahihi, sio vile ulivyotarajia, lakini by faith you can be justified. By faith unaweza tosheka. By faith unaweza songa mbele. By faith unaweza tosheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jipende, penda kazi ya mikono yako, penda huduma yako, penda nyumba yako, penda ndoa yako, hata kama watu wengine wanaichokora, kwa sababu tumehesabiwa haki. Ha? Mambo yote Mungu amefanya hesabu na amehesabu 1, 2, 3, alafu umehesabiwa haki katika imani, katika imani ambaye kwa yeye neema hii ambayo mnasimama ndani yake na furaha, furahini katika tumaini. Ha? Furaha, tunatumaini, tunatumaini, we have hope. Ndio maana tuna furaha. We have hope, we have hope ya kwamba nimelala njaa, lakini natumainia kwamba kabla kesho haijaisha Mungu atakuwa amefanya muujiza. Usiwahi kubali, Mkristo, usiwahi kubali kukaa na roho ya kujikataa na kukataliwa, kwa sababu kule tunakotoka na vile tunavyoishi, the surrounding environment, it is not conducive. Even if you look the way things are happening, there's nothing that can encourage you to go on with the life. There's nothing that can even give you hope. But if you have faith in God, if you are justified by faith, justified by faith. Angalia, the word here is faith. Na Biblia inasema, and you shall have peace. Amen. Mkristo anastahili uwe na amani. Amen. Inua mikono yako, sema, Baba wa mbinguni, nipe amani yako, niishi na amani. Amen. Wacha kujikondesha bure. Wacha kung'ang'ana na vitu vya watu, wachana navyo. Wewe kula kilicho cha kwako na uwe na amani, because you are justified by faith. Amen. Na maandiko inasema tunakuwa na amani itokayo juu mbinguni. Kwa hivyo wachana, kuna watu standard zao za maisha imerudi chini kidogo, na sasa unaona kama Mungu amekuacha. Mpendwa, Mungu hajakuacha. Ni pesa zimepungua, ni heshima imepungua, lakini ukweli ni ya kwamba sisi tumehesabiwa haki. Tumehesabiwa haki kwa imani na Mungu tuna amani, kwa sababu amani yetu haitoki kwa wanadamu, amani yetu inatoka kwa Mungu. Angalia vile Biblia inasema, Romans chapter 5 verse 2 inasema, ambaye kwa yeye tumepata kuwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo munasimama ndani yake, na furahini katika tumaini la utukufu wa Mungu. Tufurahie katika utukufu wa Mungu. Let us have peace. Bwana Yesu asifiwe sana. By whom also have access by faith into the grace. We have access to the things of God through faith. We have access to the grace of God by faith. The Bible says, by whom, who? Jesus Christ, also we have access by faith into the grace. We have access into the grace by faith. Amen. Umbo lako linaweza kukuzuia. Elimu yako, your education can deny you some things in life. But the Bible says that we have access by faith. We have access by faith.
We have a share in God's glory. We have a share in God's victory. We have a share in God's prosperity. We have a share because by faith we have access. Amen. Na hii haisemi watu aina fulani, no. Kama wewe una imani, una access. Una access kwa mambo ya Mungu, una access kile ambacho Mungu amekutangazia. Niko na habari njema ya kwamba mwezi huu milango yako yote iliyokuwa imefungwa itafunguliwa kwa jina la Yesu. Amen. Natangaza kwa anga ya kwamba your divine helpers, wale ambao walikuwa wamepotea watakutafuta wenyewe, wewe hautawatafuta, watakutafuta wenyewe, kwa sababu by faith una access ya God's grace, una access ya God's grace. Nasema watu watakutafuta kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema: Baba wa mbinguni, watu walionisahau waanze kunitafuta kwa jina la Yesu. I decree and declare that your divine helpers are going to look for you in the name of Jesus Christ, because we have access by faith. Kuwa na imani, kuwa na imani mwanangu, kuwa na imani mwanangu, utashinda kwa jina la Yesu, utafanikiwa kwa jina la Yesu, utabarikiwa kwa jina la hata kama dunia yote imekugeuka, no problem, no problem. God is on your side and God is going to fight for you, because by grace you are going to access your victory. By grace, oh Rabba Santa Lama Mama, you are going to access. Amen. Tuwe na imani. Mimi naona kushinda. Mimi naona tunashinda. Amen. Mimi naona ukiendelea kwa jina la Yesu, hiyo kazi yako itaitwa iliyobarikiwa. Utaitwa Mkristo ambaye uliyefanikiwa. Watu waliokucheka, you are going to accommodate them one of these fine days in Jesus name. Wale watu ambao walikufungia mlango wataona milango yako mingi imefunguliwa. Get ready, because the anointing of God is going to work for you. You have access. Tuko na access by the grace of God. Oh, may you enter the grace of God in the name of Jesus Christ. And the Bible says, rejoice in hope. Rejoice in hope of the glory of God. Rejoice in hope. Don't rejoice because you have money. Don't rejoice because you have neighbors surrounding you. Don't rejoice because you have good sons and daughters. No. Rejoice in the Lord. Your victory is in the Lord. Your success in the Lord is in the Lord. Your healing is in the Lord. Hallelujah. Have a peace of mind because Mungu anaenda kukubariki katika jina la Yesu. Natangaza kuinuliwa kwako leo katika jina la Yesu. Natangaza baraka zako leo katika jina la Yesu. Uwe na amani kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe. Pokea baraka za Bwana katika jina la Yesu. Baba, ninaomba uwabariki watu ambao walikuwa wamekataliwa. Naomba Bwana uwainue watu ambao madhabahu yao ilikuwa imewakataa, kwa sababu ni kwa neema tumeifikia viwango ambavyo umekuwa umetupangia katika jina la Yesu. Hapo nyumbani ninanena mazuri. Toka kwa nyumba hiyo, nenda utafute kibarua kesho, utapata ajira. Wacha shetani, shetani anakudanganya hakuna kazi. Iko kazi. Kazi ziko kwa wale ambao wako na imani. Verse 3 nasema, and not only so, but we glory in tribulation also. Oh, This is what people don't want to hear. Wala sio hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia. Yale mambo unayopitia, usiruhusu kulala kwako kwa njaa ikupe sura mbaya. Toka kwa nyumba hiyo ukicheka. Toka kwa nyumba hiyo ukiimba hosana haleluya. Toka katika hali hiyo. Let people see you are God. Amen. If men cannot appreciate you, appreciate yourself. Add value to yourself by rejoicing in the Lord. Amen. Mungu akubariki katika jina la Yesu.
Ninasema Mungu akubariki katika jina la Yesu. Watu wengi unajua tumegeuza Biblia. Na ndio maana utapata tu watu wakifurahi wakati wameenda harusi, wakati nyumba yake imejaa chakula ndiye amefurahi, wakati watoto wako wamesoma unakuta watu wamecheka. Lakini Paulo anaandikia kanisa la Warumi, anasema even katika dhiki mfurahi. Amen. Unajua Mungu ataona raha yako na furaha yako. Usiwe unatishwa na vitu unavyoviona. Hivi vitu unavyoviona, they are not permanent. They are temporal. Siku moja vitaenda. Na kila kitu kimetengenezwa na mwanadamu kinakuanga na expiry date. Kama kuna shida imesababishwa na mwanadamu, one day ita expire. Hallelujah. Kama kuna tribulations umepitia kwa sababu wanadamu ndio wamekaa chini wakaunda, one day zitaisha. Thank God. Watatuma propaganda na mpaka itafika pale wataisha. Watakupeleleza mpaka Mungu ataondoa informers katikati ya biashara yako, kwa kanisa lako. God will remove their informers kiasi ya kwamba they will not have access to any information in what you are doing. They will not have information or in your family. They will not have information. Hawatakuwa na habari, maana hawatakuwa na cha kuandika, hawana informers, kwa sababu Mungu atakuwa amewaondoa maishani mwako. Na ninatangaza na kuombea Mungu aondoe evil informers in your life in the name of Jesus Christ. Ubaki wewe na Mungu, ubaki wewe na tumaini ya kwamba utakuwa na amani ya kuomba. Amen. Ni vizuri sometimes Mungu akuondolee watu. Ni vizuri sometimes Mungu akuondolee mizigo ili ubaki wewe na Mungu. Furahi katika Bwana. Amen. Msiwe watu wa kuona shida kila saa. Iko shida ingine Mungu anaileta ili uhesabiwe mwenye haki. Na Biblia inasema muwe wavumilivu. Mimi ninaomba Mungu aondoe watu wengine maishani mwako so that you may have peace. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mungu aondoe watu wengine hivyo informers. Inua mikono yako, sema: Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu ninaomba uniondolee wapelelezi waovu walioajiriwa na wakubwa wao waovu. Waondoe wapelelezi waovu kwa maisha yangu, kwa biashara yangu, kwa ndoa yangu, kwa kazi yangu, kwa kanisa langu, kwa jina la Yesu. Unajua there are people who cannot work unless they are assigned people. Kuna watu wengine they have no God, wanahitaji information kutoka some places. Ndio maana unasikia wanauliza na huko wanaendeleaje, na huko wakoje, because bila wewe kuwapa information hakuna kitu watafanya. Ninaomba Mungu aondoe evil informers in your life in the name of Jesus Christ. Sema amen ya kuokoka. Sema amen ya kuokoka. Mungu akuinue katika jina la Yesu. Mungu akuonekanie katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Mimi naombea watoto wangu, wanangu, Mungu awabariki. Hii neema inayofanya kazi kwa kanisa hii iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema ya kuendelea iwe juu yako. Neema ya baraka iwe juu yako. Watu watatamani kuassociate na wewe kwa sababu wewe ni mtu wa nguvu. Amen. Na kazi ya saburi na uthibitisho wa moyo na kazi ya udhabiti wa moyo na tumaini. Paulo anaambia watu hawa, jamani, tumaini lenu liko kwa Mungu, na nyinyi ni washirika wa hii neema, ni washirika wa hii neema. You may not be the source, you may not be the author, lakini wewe ni mshirika. Mungu anaweza inua wewe kwa sababu wewe ni mshirika.
Watu wawache kujikataa. Mungu ako pamoja na wewe, hata kama wewe ni orphan, hata kama wewe ni mjane, Mungu ako pamoja na wewe. Ninasema usijikatae, you have access. Amen. Wewe ni shareholder katika neema ya Bwana. Wacha watu wakudharau, lakini Mungu hatakudharau. Wacha watu wakukatae, lakini Mungu hatakukataa, kwa sababu wewe ni mshirika. Wewe ni mshirika katika neema hii. Amen. Uwe patient, ungojee Mungu. Ninasema mngojee Mungu. Mungu hawezi kuacha watu wake. Mungu awe pamoja na wewe. Ninasema Mungu awe pamoja na wewe. Ninasema Mungu awe pamoja na wewe. Mungu haachangi watoto wake. Mungu hasahau watoto wake. Hiyo shida isikunenea kwamba umefika mwisho. Hapana, wewe haujafika mwisho. Kama wana wa Israeli walitoka nchi ya utumwa, wakapitia jangwa na wakafika Red Sea. Kuna kitu kinakuzuia ukiwa umekaribia, lakini unaona maadui wakiwa pale, hawana mlango, hawana njia ya kwenda, wanaona bahari, hawaoni hata njia. Lakini Mungu akafungua mdomo wa bahari. Leo kuna watu wanafunguliwa nafasi yao. Yu umefika mwisho, Mungu anafungua nafasi yao. But remember one thing, hata kama Mungu anafanya muujiza, your enemies are pursuing you. Wako pale lakini wanaona jeshi la Farao limekuja, watu wanatetemeka. Wacha kutetemeka. Hapo pale umefika mwisho, Mungu anaenda kufungua mlango. Amen. Mungu anaenda kustopisha kilio. Mungu anaenda kustopisha maombolezo. Kuna watu mumekaa, mumefiwa. Mungu anaenda kustopisha hiyo roho katika maisha yako kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu hajakutia moyo, mimi niko hapa kuambia kwamba you are doing well. Niko hapa kukuambia God will fight for you. Niko hapa kukuambia utainuka tena. Niko hapa kukuambia utazaa tena kwa jina la Yesu. Mungu awe pamoja na wewe. Mungu akuinue. Mungu akuinue. Aondoe kiambaza katika uso wako na kila wall, ukuta uliojengwa ili usione huko mbele. Hebu Mungu aondoe hicho kiambaza ukaone huko mbele katika jina la Yesu. Na saa zingine Mungu akifungua bahari ya Shamu, si kwamba utaona mwisho unaenda, wewe atafungua uone njia ya kukuelekeza kule unakoenenda. Some of you muko katikati ya njia, munaona God has just given you a clip. You can only see the way to your destiny. And God is with you. The angels are with you. Please don't give up. Very soon you are going to share this glory of God. And the Bible says, be patient. Usiwe na haraka. Wengine mumekata tamaa wakati ambapo Mungu anataka kukuinua. Wengine wamekata tamaa wakati ambapo sasa ndio Mungu anataka kutembelea kanisa lako. Ninaomba leo kwa jina la Yesu, watu waliosahaulika na Mungu, watu waliosahaulika na wanadamu, Mungu awakumbuke leo kwa jina la Yesu. Hichi kipindi kinaitwa kukumbukwa na Mungu, na ninaomba mtu akumbukwe leo katika jina la Yesu. Huko wakati nilikaa pale nikasema, huko wapi Mungu wa Israeli? Lakini Mungu anajibu tu kwa upole. Kuna watu wamefika mwisho. Ewe Mungu, kutana na wao. As we worship, tunapoenenda kumwabudu Mungu, nataka uabudu pamoja nasi, nataka uimbe pamoja nasi, waambie Mungu, I have access to the grace and I'm justified by faith. Najua kuna watu wamewakejeli, wengine wanasema ya kwamba kama wewe unamwabudungi Mungu, huyo Mungu wako yuko wapi? Niko na habari njema. Wacha hasa sasa kufunga.
Sasa nenda ukule ungojee muujiza. Ha? Umefunga mpaka tumbo imeshikana na mgongo, waachana naye sasa. Sasa nenda ukule ungojee Mungu. Mwambie shetani, nitapata muujiza nikiwa nala, kwa sababu anaona nataka kukutesa, na watu wanaona huyu akirudi hapa atatuomba chakula. God will hear your prayers. We serve a good God. If the Lord be on your side, who can be against you? The Bible says that thou shalt not die, but shall live. You shall live by the grace of God. Hallelujah. Ninasema utaishi. Bwana ako pamoja nasi. Oh, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Baba, karibu moyoni mwangu, yeah. Karibu Baba, Baba, Baba. Oh. Tunaposema karibu na karibu moyoni mwangu, Zaburi 37 mstari wa 5. This is what the Bible says: commit thy way unto the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Commit thy way unto the Lord. Ninasema commit that problem unto the Lord. Commit thy way, thy way. Eh? Commit thy way unto the Lord, and it shall come to pass. Ninaona baraka za Bwana. Leo hii nataka uombe Mungu, umwambie Bwana, watu wote ambaye waliniacha, ewe Mungu, wacha waaibike kwa sababu umeniinua. Watu ambaye walinifilisi, ewe Mungu, wacha waaibike ya kwamba wewe ni Mungu wa second chance. Watu wote ambaye walinifungia nyumba zao, wacha waaibike kwa sababu watajua you are the Almighty God of all the glory, in the mighty name of Jesus. Oh, tunaomba Bwana, inua sauti yako, muombe Bwana, mwambie Bwana, I commit my life, I commit my ministry into your hands, O Lord. I commit my life unto thee, O God, in the name of Jesus. My Father, my God, I have discovered that I have access to your grace in the name of Jesus. Mwambie Bwana, mwambie Jehova, niko hapa Mungu Baba, wiki hii Bwana uwe pamoja nami, nisaidie Bwana, unilinde Jehova, unipiganie Simba wa Yuda, wewe unaweza, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye tegemeo. Bariki maisha yangu kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, niliachiwa watoto hawa, nitawaleaje? Nimeachiwa kazi hii, taendelezaje? Nimeachiwa nyumba hii, nitaendelezaje? Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe, Mungu akupiganie, Mungu awe pamoja nawe. Wewe ambaye uko chuo kikuu, hauna chakula, wazazi wako wamekwambia hata nauli hawana, umelala njaa, na wao wanakuambia kwamba wamelala njaa. Yaani pale ungepata msaada, kule pia kunaliwa, kunaliliwa. Mungu analia, Mungu anaona kilio chako. Mulilie Bwana, mwambie Bwana, I commit everything to you, O God. I commit my life to you. I commit my ministry to you. I commit my church to you, O God, in the name of Jesus. O Rabba Salama Santa, Rebo Seketala Sanda, Makala Sanda. Usikate tamaa, muombe Mungu. Ni vizuri unaongea naye, ukiongea naye atasikia maombi yako, atasikia maombi yako. Baba, unaweza, unaweza Bwana, unaweza. Oh.
Mambo yote unayatenda umwaminifu. Ahadi zako unazoahidi umwaminifu. Umwaminifu, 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 Simba wa Yuda, umwaminifu, umwaminifu kwa matendo yako, umwaminifu, umwaminifu unapoahidi, umwaminifu, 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 Baba, umwaminifu, Baba, umwaminifu. Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba. Oh, ni wewe tegemeo langu, ni wewe, ni wewe Baba, wewe Bwana, ni wewe tumaini langu, tegemeo langu, ni wewe, ni wewe Baba. Oh, ni wewe tumaini langu, ni wewe, ni wewe Baba. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Sisi wateule tunakuabudu Baba, tuangalie Bwana. Siku ya leo ni siku ya neema, niangalie Baba. Sisi wateule tunakuabudu Baba, tuangalie Baba. Angalia Bwana, angalia Bwana. Nasema niangalie Jehova, angalia Bwana. Nasema angalia Jehova Shama, angalia Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika Baba, tuangalie Baba. Siku ya leo ni siku ya muujiza, uiangalie Baba. Maisha yangu yanakutegemea, uiangalie Baba. Angalia Baba, angalia Bwana. Sema angalia Jehova, angalia Bwana. Inua sauti yako, mwambie Bwana angalia maisha yako. Ukiwa hapo nyumbani, mwambie Bwana angalia maisha yako. Watu wanaweza kukuangalia wakakuroga, watu wanaweza kukuangalia wakakukejeli, watu wanaweza kukuangalia wakakukataa, lakini Mungu anapoangalia maisha yako atabadilisha hali unayopitia, atabadilisha njia unayopitia. Mungu awe pamoja nawe, Mungu akupiganie, Mungu akusaidie, Mungu akuonekanie katika jina la Yesu. Ninanena mema kwa anga, ninanena baraka kwa anga katika jina la Yesu. Wewe ambaye Mungu amekutunikia neema, hiyo neema ifanye kazi kwako katika jina la Yesu. Hili lisala neema, ukafurikiwe na neema, ubarikiwe na neema. Yani nasema ifurike neema hiyo ili kuonyeshe njia. Hiyo neema ikupeleke sehemu ambazo haungejipeleka wewe. Ninanena mema, nanena baraka. Pokea baraka za Bwana, pokea baraka za Bwana, pokea baraka za Bwana. Ninanena mema kwako. Mungu awe pamoja nawe na Mungu akubariki. Nyumbani hapo Mungu akulinde, Mungu akuonekanie, Mungu akushindanie katika jina la Yesu. Asante Baba kwa sababu wewe ni mwaminifu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Uko hapo nyumbani haujaokoka, rudia maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu mwana wa Mungu, nisamehe dhambi na makosa.
Futa jina langu kutoka kwa kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Kutoka leo mimi ni mtumishi wako, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Uko wapi Mungu? Tunaomba we tusikilize Baba, tusaidie Mungu. Nilipoomba Mungu Baba ulinisikia, hapo nimefika.